Inaitwa man ata arrafa au kahinan. Ramli ni kumwendea yule ambaye anajidai anajua ilmu lghaib, kuyajua ambayo yaliwahi kufanyika nyumbani kwako au kwako au kwa mtu, kutaka kufahamishwa kile kilichowahi kujiri au kitakachojiri au kinachojiri.
Ndio.
Ni kana kwamba anataka kudai anajua yale ambayo ni ya ghaib.
Ndio.
La ya'lamu lghaiba illa Allah, hakuna anayejua yaliyojificha au ambao bado hayajatokea isipokuwa nani?
Illallah. Isipokuwa Mwenyezi Mungu kabisa.
Allah tabaraka wa taala.
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ata arrafan au kahinan, atakayemwendea mpiga ramli au mpiga bao, hawa watu ni watu wamoja. Faqad kafara bima nuzila ala Muhammad, huyu amekufuru yote yaliyoteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Sasa.
Ikiwa Qur'ani ameikufuru, Uislamu ameukufuru, amekufuru al-anbiya al-mursalin, manabii walioteremshwa na Allah tabaraka wa taala amewakufuru. Hadithi Rasul sallallahu alaihi wasallam qad kafara, amekufuru hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa kila alichoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu huyu ameyakufuru, kwa maana ya kwamba ametoka katika Uislamu.
Sawa. Sawa sawa.
Itianul kahin au al-arrafa laysa min al-islam fi shay, kujia au kuendea waganga, wapiga ramli, wapiga wenye kutambua nyota na wengineo, hilo si katika Uislamu, bali ni kufuru ya wazi ambayo inamtoa mtu katika Uislamu na inaporomosha matendo yote yaliyokuwa mema.
Sawa sawa.
Ashirku yukhruju min almilla, shirki inamtoa mtu katika mila ya Uislamu. Wa yuhbitu al-a'mal, na pia inaporomosha matendo ya yule aliyofanya. Kama alikuwa na kheri yoyote ambayo ameifanya, ya sala, ya zaka, ya haji, ya umra, ya saumu, zote zinakuwa ni habaa manthura kwa kitendo tu cha mtu kumwendea mpiga ramli na kusadikisha yale ambayo ameyasema au ameyatabiri au yale ambayo ameyazungumza.
Ndio.
Hiyo ni kufuru, haifai na ni haramu.
Sawa. Sawa sawa, shukrani sana.
Naam.
Mtazamaji wa Africa TV, huyo ni Sheikh Hamza Ramadhani akijibu swali la mtazamaji aliyepata kupiga simu katika kipindi kilichopita, kipindi cha Je Wajua, alikuwa akitaka kufahamu kuhusiana na swala zima la upigaji wa ramli, na Sheikh Hamza Ramadhani ameweza kujibu swali kwa ufasaha kama ulivyopata kumsikia.